Zaidi, ya haraka zaidi.
Ndo hapa ambapo nilikuwa najaribu kujiuliza kwamba kwa miaka hii ambayo imesalia, tupo 2023 24, ni kama mwaka mmoja na au miaka miwili kwenda kwenye uchaguzi.
Yes.
Kwa kipindi hiki muda unatosha kweli
Wala ngoja, muda unatosha kabisa.
kwa mambo yote hayo mengi?
Unatosha kabisa. Tuzungumze uchaguzi. Kinachohitajika kwenye uchaguzi ni mambo basically mambo matatu au manne muhimu.
Mm.
Unahitaji kwanza kutengeneza tume huru ya uchaguzi.
Mm.
Hii ya sasa hivi haifai kabisa kabisa.
Mm.
Ukiwauliza, nimekuwa nazungumza hapa, hakuna mtu ambaye amenijibu hata mmoja. Ukiwauliza nionyesheni matokeo ya Magufuli, hawezi wakakuonyesha kwa sababu hawana.
Mm.
Walimtangaza tu.
Matokeo yalitangazwa na kura ziliwekwa wazi, lakini
Ukiuliza kura za Magufuli za Dodoma ni kiasi gani? Niambie wewe kama unafahamu. Za Dodoma hii ngapi?
ziliwekwa katika majumuisho ambazo zilikuja zikatangazwa zote kwa pamoja.
Hazipo. Mimi nakwambia hazipo.
Mm. Lakini hata za kwako pia zilitangazwa.
Zilizopo wametangaza hivi: Magufuli amepata kura milioni 12,516,000 rara.
Mm. Mm.
Tundu Lissu amepata kura milioni 1,933,000 rara.
Mm.
Sheria inasema hivi, lazima utangaze hizo milioni 12 zimetokea wapi, matokeo ya jimbo kwa jimbo nchi nzima.
Mm. Lakini yalitangazwa.
Hayakutangazwa, hakuna. Angalia website ya tume. Wewe si una mtandao hapa?
Mm.
Si una internet?
Mm.
Naenda kwenye website ya Tume ya Taifa ya Uchaguzi, angalia matokeo ya 2020.
Mm.
Uone kama utapata matokeo ya rais.
Okay.
Ya wabunge yapo, pamoja na madudu yake, lakini yapo.
Sawa sawa.
Ya wabunge kila jimbo nchi nzima.
Mm.
Ya madiwani yapo, pamoja na matatizo yake na madudu yake, lakini kuna matokeo ya diwani kila kata nchi nzima.
Mm. Yapo.
Ukienda Zanzibar kwenye tovuti ya ZEC, matokeo ya uchaguzi wa rais wa Zanzibar yapo pamoja na mauongo yake, lakini matokeo yapo jimbo kwa jimbo.
Mm. Mm.
Ya wawakilishi yapo, ya madiwani Zanzibar yapo.
Mm. Sawa.
Matokeo pekee ambayo hayapo, ngoja ngoja ngoja, matokeo pekee ambayo hayapo ni matokeo ya rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kwa tafsiri hiyo, sasa swali langu hapo ni kwa tafsiri hiyo ni kwamba matokeo ya ngazi ya urais hayakuhesabiwa, na kwa maana ya kura hazikuhesabiwa.
Walitangaza matokeo ya uongo kwa sababu huyo bwana hakushinda uchaguzi.
Mm.
Angeshinda uchaguzi wangeonyesha matokeo.
Mm.
Kwa nini miaka miwili na muda kadhaa umepita hakuna? Kwingine kote yapo kama nilivyosema.
Mm.
Hakushinda uchaguzi kwa sababu walitunga tunga tu namba.
Mm. Okay.
Hatuna rais aliyechaguliwa. Za wabunge ni za uongo, na nimeonyesha ukilinganisha hizo zilizopo kwenye tovuti ya tume, linganisha na zilizotangazwa kwenye ripoti ya tume juu ya uchaguzi mkuu waliomkabidhi Rais Samia mwaka jana, mwaka juzi, kwenye lile libuku kubwa lile.
Mm.
Huku wanasema waliopiga kura za wabunge watu milioni 14,500,000 ngapi. Ukijumlisha hizo walizozitangaza kwenye tovuti ya tume, waliopiga kura za wabunge ni watu milioni 11 na laki ngapi.
Mm.
Kuna tofauti ya karibu kura milioni 3 feki. Na katika hizo kura milioni 3 feki, asilimia 92 yake zimepewa wabunge wa CCM.
Mm.
Wabunge wa CCM kwa wastani wameongezewa kura feki 11,300 na kitu hivi kila jimbo.
Mm.
Utaita huo uchaguzi?
Okay. Kwa hiyo tume huru hii ambayo tunaitaka kupitia huu mchakato wa katiba mpya, tunaona inaweza kuja na suluhu ya haya yote yaliyotokea.
Itakuja na suluhu yote haya tunayozungumza. Kwa sababu gani? Haitakuwa tume ya rais, na kwa hiyo haitakuwa tume ya chama.
Mm.
Itakuwa ni tume huru. Utaratibu wake wa kuipata sio uteuzi wa rais. Utaratibu wake unakuwa tofauti kabisa na
Inapaswa kuwa na mchakato gani kwenye kuipata mzuri ambao utakuwa ni rafiki kwa kila mmoja?
watu lazima waombe kazi na ijulikane nani wameomba kazi kuwa makamishna wa tume.
Mm.
Wafanyiwe usaili hadharani. Mapungufu yao au weledi wao uelezwe hadharani. Sifa zao zijulikane hadharani. Halafu kamati ya uteuzi ifanye uteuzi.
Hawa ndio wanafaa kuwa nini? Kuwa wajumbe wa hiyo tume. Na hii kamati ya uteuzi lazima iwe na watu mchanganyiko wanaowakilisha makundi mbalimbali. Ikisha kamilika hiyo, ndio sasa wanaweza wakatangazwa kwamba hawa ni watu ambao wanastahili kuwa wajumbe wa tume ya uchaguzi, na baada ya yote hayo wanathibitishwa na bunge. Kwa mchakato wa kuwapata unakuwa tofauti kabisa na utaratibu ambao tumekuwa nao tangu mwaka 62 ambako rais anachagua kwa mapenzi yake anavyotaka. Ukifanya hivyo unakuwa umetatua tatizo kubwa sana, lakini hiyo peke yake haitatosha. Wanaoiba uchaguzi kwa kiasi kikubwa ni wakurugenzi wa halmashauri za wilaya, kwa sababu kura zinahesabiwa kwenye vituo, matokeo ya ubunge na urais yanajumlishwa na kutangazwa kwenye majimbo. Hao wanaotangaza kwenye majimbo, hao wakurugenzi hawa, kina yule bwana alikuwa mkurugenzi hapa, mbunge wa Ifakara sasa hivi sijui Ifakara au Malinyi sijui, ma CCM wale, hawa wakurugenzi wote hawa ni watumishi wa serikali. Kwa sababu ni watumishi wa serikali, mamlaka yao ya nidhamu ni rais. Ndio maana kipindi fulani Magufuli aliwaambia, siwezi nikakupa kazi, mshahara mzuri na gari nzuri, alafu mtangaze mpinzani kuwa ameshinda. Tunataka wafanyakazi wote wa tume wawajibike kwa tume peke yake. Kusiwe na mtu tena.
Dodoma TV ipo kwa ajili yako.